Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Na wengi wanafahamu kabisa leo ni siku muhimu kabisa ya Sabasaba. Tupo na Msungu ambaye naye ni mmoja wa wasanii ambao ni waigizaji nao wapo, yuko kwenye banda lake hapa. Bro, mambo vipi?
Jamani, nashukuru Mungu, mambo yanaendaje?
Salama kwema?
Mungu ni mwema kabisa.
Sawa sawa, harakati zinakwendaje?
Ndiyo. Kama mnavyoona Sabasaba ndo hii imeshamiri, maisha yanaendelea na sanaa ndo kazi, ndo kila kitu.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana, Sabasaba ya mwaka huu 2021, kitu gani ambacho unaona kimebadilika tofauti na Sabasaba za miaka iliyopita?
Kwanza kabisa ni mimi kuhudhuria kwenye Sabasaba. Mimi nimekuwa kidogo ni mvivu kuhudhuria Sabasaba mara nyingi kwa sababu hatukuwa tunapata nafasi kwa kiwango kikubwa kama hivi. Lakini pia namshukuru sana sister yangu Zamaradi, alipigania mwaka jana japo sikutokea, na mwaka huu pia ametupigania, tumepata tena nafasi tena kwa ukubwa zaidi, na mimi nipata baraka ya kuweza kuhudhuria. Sabasaba ni nzuri na nafikiri itakapokuwa inazidi kwenda itakuwa tunapata nafasi kubwa sana sisi wasanii, na tutakuwa na nafasi kubwa sana ya mashabiki na walaji wa kazi zetu kwa sanaa kwa ujumla kuhudhuria kwenye haya maonyesho, na sisi kupata fursa ya kuweza kuonyesha vile ambavyo tulikuwa navyo au kuuza, kuwauzia walaji vitu vyetu. Yes.
Sawa, naona kuna banda lako hapa. Labda banda lina kuna nini na nini hapa?
Hili ni banda la Jua Kali. Jua Kali ni series ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania. Of course ndio series ya taifa ambayo inategemewa kwenye nchi sasa hivi kuwakilisha katika mataifa yote kama unavyoona. Hii ni banda na bahati nzuri nimefika mapema sana, mimi ndo mtu wa kwanza kufika kwenye hili banda. Kila kitu kiko sawa hapa, watu wanaangalia trailer za kazi zetu, wanapata kuuliza maswali kuhusu kujifunza kuhusu sanaa yetu na au tunafanya vipi production, directors wanakuwepo hapa, wasanii wote ambao baadhi ya wasanii search wanakuwepo sababu wengine wako production wanakuwepo hapa, lakini pia tuko na watu ambao tunafanya nao kazi kituo cha television cha DSTV, tuko nao hapa kupitia Maisha Magic Bongo, tuko nao. Lakini pia kuna kazi binafsi binafsi na biashara binafsi binafsi za wasanii wanaoshiriki katika tamthilia hii ya Jua Kali. Ndio maana tumepewa banda letu la Jua Kali ambalo lina wasanii wa Jua Kali, lakini pia wana mambo yao mengine ambao wanafanya. Kuna kina Dora wana biashara zao hapa, kuna kina Ravu, watu tofauti tofauti, kina Kajala.
Ni wanakuja watu wa aina gani hapa?
Wengi wanataka kufahamu namna ambavyo tunafanya kazi, namna ambavyo tunaweza kuchukua uhalisia kuwafikishia, kwa sababu of course Jua Kali imekuwa strong series. Kwa hiyo wanataka kufahamu why tumeweza kuchange game hii sasa hivi ya busy series na movie, watu wamekuwa wanapenda, tumetumia nini, na kwa hiyo majibu mengi yanafanyika na madirector, lakini namna gani ambavyo waweza kututrain na kufanya kitu kizuri. Lakini pia kuna wasanii na maproducer wa sehemu tofauti tofauti wanakuja hapa kwenye banda letu kwa ajili ya kubadilishana fikra na uwezo na taaluma kwa ujumla ambao tunatumia sisi, tunashiriki nao vizuri. Nafikiri ni banda pekee la series ambayo liko hapa kwenye kituo cha maonyesho ya Sabasaba peke yake ndio lipo hapa. Kwa hiyo wanaokuja wengi pia wanakuja hapa. Lakini pia tumechukua majukumu ya kuweza kupokea wasanii wenzetu ambao wanakuja kwenye maonyesho haya, kuwatembeza, kuona sanaa za wenzetu wengine wapo, kwa sababu sisi hata Baraza la Sanaa lina banda lake hapa. Kwa kunaona sanaa ya kuchora, kuna mambo mengi yako hapa. Kwa hiyo tunashukuru tumepata nafasi na wenzetu wanakuja kutusupport bila kujali sisi tuko Jua Kali, wanakuja kutusupport pia hapa ya.
Sawa, Bwana Msungu, umefanya kazi nyingi sana. Kuna movie, kuna hizo tamthilia ya Jua Kali. Movie zako na mapokezi ya hii tamthilia ya Jua Kali kuna utofauti gani?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu Jua Kali nimefanya sasa hivi na hizo movie ama series zingine nilifanya muda uliopita. Na unapofanya kazi kutoka kazi moja kwenda kazi nyingine lazima uonyeshe mabadiliko. Nilikuwa nafanya movie ya kwanza sio ambavyo nilifanya movie ya pili, lazima uonyeshe mabadiliko. Nilipofanya series ya kwanza sio ambavyo nilifanya series ya pili, lazima uonyeshe mabadiliko. Kwa hiyo zile ambazo zimepita, simaanishi kwamba hazina story nzuri au performance sio nzuri. Nasema zilikuwa na nafasi kwa kiwango kile, kwa wakati ule. Wakati ule ilikuwa na nafasi. Lakini kwa sasa Jua Kali huenda kupitia kampuni ya Ramata Village tunapofanya series zingine au kazi zingine zitakuwa tofauti na hizi. Yani ubora unaongezeka kwenye quality, ubora unaongezeka kwenye performance, ubora unaongezeka kwenye story, ubora unaongezeka katika uandaaji. Sio, umeelewa, allocation na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo unapoenda kutoka kazi moja kwenda kazi nyingine lazima kuwe na changes. Kwa hiyo hii ina utofauti kwa sababu ipo sasa na kwa hiyo ipo kisasa. Kwa hiyo itapokutokea mwakani au baada ya miaka miwili, Mungu akijalia kuwa bado tupo tunaendelea kufanya kazi, lazima kutakuwa na utofauti na kazi hii. Watu lazima waone ubora na Namna ya kubadilisha soko sio kwa kuongea. Unajua soko letu limekuwa na changamoto, biashara imekuwa inayumba. Hawezi kusema jamani sisi biashara imekuwa nzuri, chooni mnunue, wapelekee kazi. Unaita kazi, watu wanaona hii ya jana na hii ya leo ni tofauti. Kwa hiyo inabidi tuwape nafasi ya watu kuona kazi mpya ambazo zina ubora na zina tija kwa nchi na kwa taifa kwa ujumla. Yes.
Sawa. Hii tamthilia ya Jua Kali ni tamthilia ambayo inafuatiliwa sana. Kuna nini ndani yake?
Tamthilia ambayo ina uhalisia, good performance, direction, kila kitu kipo hivyo, na tumezingatia sana sana mahitaji. Nchi ilikuwa inahitaji vitu ya hivi ambavyo tunawaletea sasa. Kwa hiyo tulizingatia, tufanya research. Kwa hiyo wakasema sisi tuwapeleke hichi kitu. Series zipo nyingi. Series zipo nyingi sana na zinaonyeshwa nyingi sana kwa television hiyo hiyo, kituo hicho, lakini pia kuna television zingine zinaonyesha. Lakini nazungumzia Jua Kali ambayo ime make headlines this time kwa sababu imezingatia ubora. Yaani ubora na mahitaji ya nchi sasa hivi alikuwa anahitaji tupate series ambayo inaweza kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine.
Hebu niambie umecheza kama nani huko? Jua Kali.
Mimi ndo Mr. Jua Kali, Mr. Thomas, mume wa Irene ambaye anacheza Mastera. Ni of course ni moja kati ya main characters ambao wapo kwenye Jua Kali na wanafanya vizuri. Story yangu mimi na familia yangu iko hot na stories zingine. Mle ndani tunachuana, kuna battle nyingi sana za performance. Kwa hiyo sisi wenyewe tunashindana mle ndani. Kwa hiyo ukitoa sisi nashindana na sisi zingine na wasumbua, na sisi wenyewe mle ndani tunapo perform tunafanya battles, tunashindana kufanya performance nzuri ili series ziweze kusogea. Yeah.
Ukipita pita mtaani utaona maneno mengi sana kwamba bwana, soko la movie sasa hivi limeshuka sana, tamthilia movie zote hazifanyi kazi, yani haziendi kwa kasi kubwa sana kama zamani.
Sasa hivi maneno yameshaisha, ishapungua sana kwa kiwango kikubwa, walibaki machache sana. Na niwaambie watu wanaosema habari za Bongo Movie imeshuka, ilipata zoruba hapo katikati. Lakini sasa hivi watu tunafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Performance, qualities za kila kitu. Unajua mambo sasa yamebadilika. Hata television, hata sio niseme nini, media ambazo zilikuwa zinafanya kazi mwaka jana haziwezi kufanya kazi mwaka huu kwa aina hiyo hiyo. Lazima kuna mabadiliko. Wengine walikuwa wanatumia kamera fulani, leo lazima haiwezekani. Miaka inaenda, lazima tubadilishe, tutafute quality hizi, tupeleke taarifa zetu kwa quality hizi. Hata nyinyi hamwezi kuwa mnafanya kazi ya mwaka jana na mkafanya na mwaka huu, haiwezekani. Mnaweza mkaamua kubadilisha hata graphics, sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo sisi mwaka jana sio mwaka huu. Miaka mitano iliyopita sisi ndio tulibadilisha soko la Nigeria, Tanzania likafa. Sisi umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu heshimu kuanzia hapo. Lakini kama tulisumbua hapa katikati biashara ikawa imeshuka, waelewe tumebadilika, na sasa hivi tunashukuru serikali inatusapoti, wizara inatusapoti, tuko vizuri, tunafanya kazi vizuri. Tukienda tunahitaji hicho na tupatia, sio kama zamani, japo sio kwa 100% pia. Kwa hiyo tunafanya vizuri, tunashukuru.
Kuhusu ushirikiano nyinyi waigizaji, kuna waigizaji wachanga ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi kubwa sana. Inakuwaje hapo kwenye ushirikiano?
Sisi kwanza tunawakaribisha. Tunawakaribisha kwa sababu sisi tulitoa hii sanaa yetu huko tulikoitoa, tumetoa kwa vipaji mpaka hapo ilipofika. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji watu wenye elimu, taaluma nyingi tunahitaji. Sasa changamoto ilikuwa vijana wakati wanakuja baada ya kuja kufanya kazi wakawa wanakuja kushindana na sisi. Wasishindane na sisi. Yaani wasisubutu kushindana na sisi kwa sababu sisi si tupo muda mrefu, hatusemi kama tuko tunaweza sana, hatuwezi. Wasifocus kwenye kushindana na msungu. Mimi ngoja nipambane na senator, ni huyu aniwezi na Pambana kufanya kazi, mshirikiane na huyu unayetaka, unayeona kwamba humwezi, ili muisogeze hii sanaa huko. Na ili wewe uonekane unaweza, ni lazima ufanye, sio uzungumze. Njoo fanya. Of course kuna watu walikuwa na bla bla nyingi kwenye walioanza. Unajua hata sasa tumebaki wachache sana ambao tumetoka kule mpaka hapa ku maintain sanaa yetu. Ni wachache. Wengine wameshaamua ku drop, wameenda wameshuka chini. Lakini bado hatusumbuliwi na wanaokuja. Sisi tunawapa challenge, watupe challenge hii sanaa yetu iweze kwenda. Na siogopi challenge. Mimi nafanya kazi na vijana kama wako wengi wamekuja. Unakutana kwenye sanaa, wengi wanakuja, wakishafika tumekuseti shughuli moja, tunafanya kazi. Fanya kazi, uone sana watu waone sanaa yako. Mwisho wa maelezo. Hakuna vitu vingine vya maneno maneno. Sio taka kazi. Yeah.
Wana Msungu, tumekuona kwenye nyumba ndogo ya Zuchu mzee, inakuwaje?
Ile ni kazi sehemu ya sanaa. Mimi ni mwigizaji, kwa hiyo kama ni mwigizaji unahitaji mwigizaji, wakati kufanya biashara na mimi nikawakubalia, nikamwambia director wangu tunamhitaji huyo mtu. Nikapata maelekezo nikaenda kufanya kazi. Kwa kufanya videos mimi sina shida, lakini pia kuhusu wao wanaingia kwenye muziki, of course hata mimi before sijakuwa mwigizaji nilikuwa nafanya music. Kufanya music, lakini kufanya music live band, copies na vitu vingine nikafanya, mambo nimefanya, lakini haikuwa sehemu yangu. Mungu alisema wewe una sehemu yako, nyingine utafanya. Umeelewa vizuri?
Vizuri. Kwa hiyo sio dhambi, kwa sababu tunaona hata huko wakina Will Smith walifanya music, wakina nani wako wengi washafanya music wakaacha wakaamua kuwa waigizaji, si umesoma vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ya sanaa yote. Kwa hiyo mimi sioni shida, mradi kama huku unafanya vizuri na huku unaweza kufanya vizuri, fanya. Lakini kama unaona huku uwezo unalazimisha, acha, fanya ambacho unaweza kukifanya, kifanya kwa uzuri zaidi, nguvu yote weke sehemu moja. Basi.
Sawa, kwa kumalizia malizia, Msungu, unazingatia kitu gani ili kuhakikisha kwamba jina lako haliharibiki wala kupotea?
Sitaki scandal. Sitaki scandal, sitaki kuishi fake life. Mimi naishi maisha yangu. Maisha yangu ambayo nilikuwa nikiishi huko nyuma before sijakuwa na jina, nitayaboresha, lakini niishi vile vile. Kwa sababu sometimes sio lazima tuzoeane sana. Inawezekana katika haya mazoea anaweza akaletea shida kwenye kazi yangu, lakini sitaki kuishi maisha ambayo sio maisha yangu. Leo niseme nina 1 2 3 au ni siwezi fake life. Naishi maisha yangu, na kwa sababu naishi maisha yangu watu wataniheshimu. Sio, umenielewa vizuri? Niki fake life na sehemu nitakuja kuonekana huyu aliongopa, kwa hiyo itanifanya ni drop. Leo nitenze kiki ili mambo ya asiwe mimi sio maisha yangu, sio maisha yangu. Na mara nyingi wao wenye wanaofanya maisha yao ya wasanii maisha ya kiki hawa wasogei sana. Wataenda lakini kudondoka kwao, wakidondoka wanaodondoka kwa maumivu makali sana, tofauti na mimi nikiishi maisha yangu afu nikidondoka watu wanajua. Mimi leo naweza nikaishi maisha yangu afu nikawa na njaa afu mtu asijue mimi nina njaa. Umenielewa vizuri? Lakini mimi nikijipeleka juu sana nikiwa na njaa ni rahisi kuona huyu jamaa na njaa. Kwa hapa naishi maisha yangu, mimi nikiwa na njaa hapa gari sina mafuta kawaida tu, yani watu wanaona mimi naishi, yani maisha yangu yanaenda. Lakini pale pataniumiza mara mbili. Watu wataniona kwamba sio yule tunamjua, lakini mimi mwenyewe kwa nini niko kwenye level ya sina mafuta? Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo naishi maisha yangu, na ndio maana bado niko. Wako wengi wanapanda kwa makiki, lakini tunaona na lakini sisi nashukuru kuna wasanii wengi ambao wanaishi maisha kama yangu. Tunaishi maisha fresh tu. Hata sisi tunaweza kupita hapa, ah bwana vipi mambo poa poa fresh ile. Lakini watu mambo vipi mtu akakaza. Sio maisha.
Jisikia kule.
Sio maisha.
Shukrani sana bro.
Pamoja sana, nashukuru sana. Karibu sana Jua Kali, banda yetu ya Jua Kali. Asante sana.
Asante bro.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.